Suluhu Hassan, umbwa wewe. Matako. Tanzania, Tanzania nyinyi hata hakuna kitu mnatuambia.
Pussy hole.
Oh, pussy world. Endo upewe mimba ndo ukuje ongeleshe wa Kenya, bloody fucking. Ati mjinga wewe. Kumbafu, kumanina.
Niwaambie kwanza wajue kuongea ndo.
Na mjue kwanza kuongea English ndo mtu address.
Hey, bunge la Tanzania, bunge la Tanzania, bunge la Tanzania, mulikasirika sana jana, lakini hizi hasira ni nyingi sana. I don't know, fine, tunaweza kubali kwamba pengine wakereketwa wetu walifanya makosa kuja pale kuingilia uhuru wa taifa lenu, lakini walikuwa tu wanakuja kusimama na moja wao na ni kwenda tu kule mahakamani kuhudhuria vikao vya mahakama na Tundu Lissu, okay. Lakini sasa hizi hasira kidogo wenzetu wa Tanzania ambazo mumeeneza hasira sana, you people are very angry, mpaka tunajiuliza ama kuna kitu kingine.
Watanzania, Watanzania, nyinyi muko na Citizen, muko na International Television, muko na Mashirima Kapombe, muko na Seth Olale, muko na Francis Ametamalaki, hamuna. Muko na Kameme Kayo Kamoige, hamuna. Muko na Baby Top, hamna. Eh? Muko na Bien, hamna. Muko na Waithaka wa Jane, hamna. Nani anawapigianga story? Mambo ya Ruto na Riggy G, hiyo ni mambo ya boma, wachaneni nayo kabisa. Umesikia?
Nataka niambie Mama Suluhu Hassan, bwana ambaye umeoleka kwake, wewe ni bibi watatu. Wewe na sisi, nani alikuja kuharibu ndoa ya mwingine? Si wewe ulienda kuharibu ndoa ya mwingine huko? Wewe ni bibi watatu, na bibi watatu sisi kama Wakenya hapa anange heshima kwa jamii. First wife ndiye anakuanga na heshima. Wewe ulienda ukaharibu na umekalia mali yenye sio yako. Wewe Mama Suluhu Hassan, na uambie Diamond, huyo shoga wenu huyo Diamond, hapa Kenya hakuna shoga.
Unaona huyu mama hapa juu anasema ati atatuonyesha. Huyu ni Mtanzania, ni mbunge wa Tanzania, atatuonyesha. The only thing you're going to show us is view once. View once kwa Kiswahili inaitwa onekano la kwanza ama this oh, unajua sasa nikiongea hata hii hataelewa. Okay, you small girl. Shut you the hell up. Unatu address aje wewe?
Wakenya, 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 nimewaita mara tatu. Wakenya mnazingua sana. Nyinyi mnataka mjitie ukubwa aliyakuwa nchi yenu ni ndogo. What is this problem now? Sisi tunajua kuongea Kiingereza, si mtu anatujua kuongea Kiingereza, tunakijua vizuri. Msijitie ukubwa. Nyinyi hamwezi kushindana na sisi wa Tanzania. Sisi tuna kila kitu. Wasanii bora tunao, pesa nyingi tunazo. Nyinyi mnataka mjitie wakubwa wakati nchi yenu ndogo. Wakenya, tutakibwana sasa hivi. Mkiendelea ugomvi wenu na Tanzania, tunafuata huko huko mlipo. Sio mnajitia nyinyi wakubwa, nchi yenu ni ndogo. Tunaongea, tunajua kuongea Kiingereza sisi.
Oya, oya wa Kenya, oya wa Kenya. Tumevumilia sana, tumechoka. Wasikia? Si mmekuja kuanzisha vurugu pale mwamtukana rais wetu, alafu sisi tunaangalia tu. Tunakuja kufanyia umafia, tunakuja kufanyia ukenge. Oya wa Kenya wewe. Cheki, si eti waogopi, alafu cheki. Oya, ndawachukua wanangu, cheki kikosi mwanangu 26, 27, tunakuja kuwafanyia umafia. Si hatuogopi kuingia huko. Si ni hapo cheki, sisi tunavuka, alafu cheki hamtuambii lolote.
Sasa nimekaa hivi nangojea comeback ya wabunge wetu. Hakuna venye wabunge wa TZ wataenda huko Tanzania kwa hiyo parliament yao. Wanapiga makadboard huko wakitutusi. Hapana. Nakaa hivi nangoja kwanza comeback ya mtu kama Millicent Omanga. Na mheshimiwa, usiongee na kizungu, speak in Kiswahili ndio waelewe. Wabunge kama Mheshimiwa Irene Njoki, mbunge wa Bahati. Wabunge kama Peter Salasya, mbunge wa Mumias. Mbunge kama Babu Owino. Tunataka, we want to hear you talking there. Hii vita ni yenyu wabunge, okay? Hii hatuingilii. Sisi tuliwashinda social media.
Wewe Mama Suluhu Hassan, standard 8 ile ya Tanzania ulipata max 80. Mimi nimepata 277, nimekupika. Don't lecture Kenyan. Sisi ni watu werevu. Usituone tumenyamaza ufikirie sisi ni wajinga. Tanzania ndiyo inaongoza kwa mambo ya ushogazimu. Tanzania, ukitaka kujua watu wa mashoga, wale watu wajaoa Tanzania.
Now, for the longest, Tanzania na Kenya tumekuwa ni kama ndugu na dada, right? Tunafanya biashara kwa pamoja. I mean, tuko na marafiki ambao wako Tanzania, wengine wako Kenya, sawa, tunaelewana. Tunafanya biashara, tunafanya music pamoja, makolabo. Inakuwaje leo hii bwana, ndugu zetu mnatutukana? Ah ah. Inakuwaje leo hii mnatudhalilisha? It is not making sense. Kwenye bunge la Tanzania right now, Kenya ndo tunazungumziwa. We are trending. Why?
Tanzanians should thank Kenyans that for the first time they even attempted to have a debate in their parliament, because you know very well they don't meet to discuss anything. We have united their members of parliament. Kwanza wanapatana kwa hiyo bunge, nilijaribu kusikiza vitu wanaongea, hiyo Kiswahili yao kwanza hata huwezi elewa. Number two, their English is so, my God. Our own children speak better English than Tanzanian MPs, and those are the people that should be representing their people in a house like that. Number three, you guys have the audacity to hit and attack Martha Karua, somebody who has bigger balls than even your men.
Hatukatai nyie Kenya ni majirani zetu, lakini msivuke mipaka, eh? Msivuke mipaka, eh? Msivuke mipaka, msione kama tunawakaribisha tunawachekea mkatuona sisi ni wajinga, Msivuke mipaka, eh? Msimdharau rais wetu, samahani, msitusemee rais wetu jamani, eh? Rais wetu hajawa madarakani kwa bahati mbaya, ni kusudi la Mungu Mama Samia kuwa madarakani.
Tumeni watu wanne kama mimi. Mahali kama Dar es Salaam msikie watu kama mimi wamekaa wanne. Shughuli zote hapo zinasimama. Mtume wa Kenya kama mimi wangapi? Just 4. Na sisi tunatumia nguvu za giza? No. It's not nguvu za giza, my.